Alisha tako hapo. Au umalizi.
Simalizi vipi na malizaje wakati nimekwambia wewe umeonekana shilingi ngapi?
Ah, hapana. Papu wewe.
Tantoro.
Kumbe ni ya muhimu elimu, kila mtu apate elimu.
Mimi nakuhitaji wewe. Naomba tu nichote
Achana naye. Unamwamini, unamsikiliza huyu?
Sasa dada, chagua moja. Chagua moja. Yaani nimeshakwambia chagua moja.
Moja kuhusu nini? Huyu mimi ndo nampenda, sio wewe.
Sasa kama unampenda, mapenzi yenu huko. Nisije nikaona tena mmekanya.
Nikwambia kitu dada.
Chagua hapo.
Dada, sijakosa pa kwenda. Achana naye. Ondoke. Begi. Naondoka.
Eh, ndio ondoke sasa. Alafu nikwambie kitu, na hii sura yangu ulovaa, naomba uivue. Sitaki kuhushana na mtu. Puzi mmoja wewe. Alafu na dada, angalia tena watu wengine jamani wakupenda. Alafu nenda nikwambie kitu, huyu ana wanawake kibao. Potea.
My baby baby my sweetie, unanipendeza kama shati, nikitembea sikuachi my love. Takupeleka Coco Beach, ukale miogo mishikaki, kisha pale Mwanza misamaki my love. Wakituona wanapaga wala sisi, wanatamani wangekuwa wao. Nitawapa na kadi ya harusi, wale washibe wajaze vyoo.
We Mustafa, vipi yule mwalimu umekusanya kazi yake?
Hapana, hata sijamaliza kazi yenyewe.
Ana kiherehere yule.
Kwani amekufanyaje tena?
Ani mwalimu asiende, mwalimu wa math ametoka, basi na yeye nataka aingie. Haambii wala ashikiki.
Hana kiherehere.
Mimi simpendi, yani ungejua.
Unanipendeza kama shati, nikitembea sikuachi my love.
Weni sukume. Aisi.
Takupeleka Coco Beach, ukale miogo mishikaki, kisha pale Mwanza misamaki my love. Tantoaro, tantoaro,
Takachokipata familia yangu tawatunza mama pamoja na mdogo wangu, sijatenga ndugu zangu, ila nipo huku napambania ndoto zangu.
tantoaro.
Naonaga dunia nzima nimebaki mwenyewe, ombeni mniombe maana napitia.
We funga mdomo. Nilikwambia kuhusu mziki. Unaimba kumfaidisha nani wewe? Kila siku nakwambia acha kuimba mziki, mziki ulisha kumpeleka wapi mtu?
Umenionyesha maana ya upendo, si kwa maneno bali kwa vitendo.
Ah, inatosha.
Yale maumivu mastresi huko mwanzo, nimesahau kabisa, umeziba pengo.
Ah.
We unajua mapenzi
Bana mimi nimechoka bana.
Umechoka nini jamani?
Ah. Wewe mwenyewe mzito yani. Ah, umenichosha.
Unifanyia nini?
Sasa tunakwambia nimechoka.
Unanipendeza kama shati. Tantoro,
wasipita wakuposi wakajacheza na hisia zako.
tantoro.
Ng'ang'ang'anga, unapiga tu kelele tu kwenye maofisi zao na kazi kuimba imba hapa. Pumbavu mkubwa usiokuwa na adabu. Umeona utoke nyumbani uje hapa. Unaamua kupigia watu kelele kwa sababu ya upumbavu wako. Wewe mimi nina roho mbaya, nina roho mbaya nataka nikakuulia mbali wewe. Wewe chiki utaira huu. Wewe. Kalisha tako hapo. Wewe hichi ndo kinakutia kiburi, si ndio? Si ndio kinakutia kiburi? Sasa mimi ni kiburi zaidi ya papu wewe. Kama takataka mimi nipeleke wapi haya? Unapeleka wapi? Eh?
Haufundisha muda wa kufumua. We, sana pata muda wa kufumua.
Unayaweza.
Nisikilize wewe mwanamke. Wewe mwanamke una shida gani wewe?
Mume wangu.
Wewe tumeongea nini kwa unafanya? Wewe mume wako unamdharau, si ndio? Wewe tumeongea nini na unafanya?
Na nimepasua sasa, huwezi kunifanya chochote, mwana Isaya mkubwa wewe. Sasa kwa adhabu, kwa sababu hapa ni ofisini kwa watu, naomba ukote matakataka yote. Changamka kijana. Alafu wewe siku nyingine nikukuta, yani mimi nitakuwa na dili popote ulipo, nitakuwa na dili na wewe. Nyumbani si umekimbia?
Naomba okota. Okota, okota, okota matakataka ofisini kwa watu. Changamka kijana. Utaniona mbaya kwa sababu ya huo mziki wako. Mimi nina roho ya shetani tena zaidi ya shetani. Kila siku naongea kitu hicho cho kimoja hutaki kunielewa. Okota. Eh? Umekuwa chizi, umekuwa taira. Okota.
Ona dada umepasua redio yangu.
Inakupeleka wapi hiyo redio labda?
Tantoa roho, tantoa roho.
Unajua mimi na Hata mimi ningefika nyumbani kaendelea kukaa na njaa, mke wangu eti anasuka. Wewe unasuka unasuka nini?
Basi nisamehe mume wangu.
Nikusamee ndo ujirekebisha au inakuwaje? Mimi nimekuita neno adimu, neno ambalo sijawahi kumuita mtu yoyote duniani. Nikakwambia nakupenda. Mimi nimekusema nakupenda. Sasa sikiliza, toka nenda nyumbani huko. Hata dega wewe unanijua vizuri. Yaani unanijua vizuri. Ushanikasirisha na nilipanga kwenda kuletea zawadi, sileti tena zawadi. Sileti tena. Unasuka unasuka unasuka. Mimi mwenyewe nitakusuka, naweza kusuka.
Watu wapumbavu sana. Yaani muda wa kipindi wanafanya ujinga ujinga.
Hivi unataka mpaka nikutungue jiwe? Unataka nikutungue jiwe wewe? Unataka nikutungue jiwe? Haya, okota, okota, okota. Akili kweli, una akili kweli. Basi ungekuwa basi hata ni kipara nisema basi una kipara. Haya, una nywele. Changamka. Changamka basi. Yaani ungejua tu jinsi unavyonikera wewe mbwa wewe. Sijui kwa nini hata tulizaliwa pamoja wewe. Changamsha na nini nywele nyesu nini? Apotea bwana. Mimi sitaki kuongea mambo mengi sana kuhusu wewe. Hebu pita bwana hivi. Usiniangalie dogo, usiniangalie. Mimi ni mtu badi wewe, mimi ni mtu badi wewe. Mbwa mkubwa na simu umeacha na uipati hii simu. Shenzi kabisa wewe. Yaani hata nasikia nuksi yani kupita bora nirudi zangu nilipotoka.
Leta buku, nimekufumua nywele shoga. Leta hela, nimekufumua.
Wewe mimi nakulipa pesa zako. Unadai shilingi ngapi?
Leta buku leta.
Shilingi ngapi unadai?
Nampa buku langu.
Sikiliza wewe, nenda afu mimi nitaandika.
Toa hilo buku. Sitaki maneno, nimekufumua nywele, umenipotezea muda wangu hapa. Alafu mama yako anakuja hapa eti oya. Changamka, naomba buku.
Sasa buku ndo nalia. Pombe hii ni shilingi ngapi pombe?
Leta buku hapo.
Ninunue ninywe pombe za 30 na ngapi? Kwa mama Chapombe anadai bili ya kutoka mwaka jana.
Usinichoshe, leta buku, nimemfumua mkeo.
Sikiliza wewe, nenda afu mimi nitaandika.
Toa hilo buku.
Tulia na nimekwambia tulia. Mimi ndo mume wake. Wewe nenda nenda nenda, mimi nitamalizana naye.
Haya, toa.
Wewe unadai shilingi ngapi?
Oya.
Mapombe za pesa nyingi. Mama, wewe acha pombe yangu wewe.
Naomba buku langu.
Yaani mimi mama Chapombe anadai hela za kuanzia mwaka jana.
Yaani manywele yenyewe, oya, manywele yenyewe hata ushagi ule taniletea mimi magonjwa mengine hapa. Changamka, naomba nani.
Mama Chapombe anadai hela nyingi. Afu wewe unadai buku unalia kabisa.
Mimi sitaki maelezo bana, naomba buku, nimefumua mke wako nywele.
Sasa sikiliza. Wewe sasa umemfumua mke wako. Wewe ni usuke na mimi hapa tumalizane kabisa.
Toka hapa. Afu nyinyi mkoso hata mkoje. Tafikiri unajua.
Hujanitoa damu, hebu niangalizie hapo kama hujanitoa.
Toka bana.
Unataka kunipiga? Sasa nasemaje? Hata hiyo hela yenyewe hutalipwa. Yaani wewe utalipwa na Mungu.
Na sitaki hela, ondoka hapo, toka.
Ushanielewa? Hata sikulipi.
Na siku nyingine mke wako aje bila hela hapa utakachomfanya.
Sikulipi. Mimi sikulipi. Naenda kwa mke wangu. Shika kifuko chako. Naenda kwa mke wangu mimi.
Usilete mashauzi hapa.
Awe.
Hiyo ni hela nakwambia.
Hapana.
Hiyo ni hela nimekwambia, sasa nipe.
Awe umalizi.
Simalizi vipi na malizaje wakati nimekwambia wewe umeniambia shilingi ngapi?
Ah, hapana. Wewe sikiza.
Umeniambia shilingi ngapi?
Hela ishaisha. Hata kama ni 10,000 hapana kakangu unafanya kama punda. Ah,
Wewe Sikia wewe, usiniletee michezo.
Dula!
Mimi town pia usiniletee michezo.
Dula!
Usiniletee michezo.
Kwa hiyo
Wewe vipi? Wewe vipi? Wewe unatokea wapi? Mimi natokea wapi?
Tulia kwanza. Vipi kwanza?
Wewe sitakupa langu wewe.
Wewe hujanipa hela.
Wewe tulia, ushamlipa.
Sikiliza wewe. Sikiliza wewe.
Tulia
Wewe usiniletee wewe.
Tulia basi wewe. Tulia basi.
Oya, oya, oya wewe. Wewe.
Ana watu wewe.
Wewe.
Afu kwanza sikia.
Oya, Oya.
Hebu la tambo. Afu wewe.
Oya mwangu, tutachafuana mwangu.
Leta la tambo.
Oya.
Sasa nini tena tatizo?
Sasa mnazingua bwana na nyie.
Hapo sikia wewe.
Mambo gani haya?
Ndio kusaidia kwenye kazi yako, sawa?
Oya.
Hii nini?
Kwa hiyo
Inasikitisha, inaumiza, dada zetu
Ni 10,000, ni 10,000 na huko.
kwani fresh nipeni basi mnafunga katae mwangu.
wanauza mwili wapate pesa.
Tena tambo macho matatu. Ah, tulia, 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 tulia sasa.
Sasa sikia wewe. Hebu yoza
Ngoja kwanza bigi sasa.
Najiuliza maswali,
Tulia basi na wewe.
Sisi tunaishi na tambo, wewe tukugeshe ngapi?
ni maisha
Hapo wewe unataka
Oya nipe tambo.
magumu
tamaa.
Eh?
Oya.
au
Mani.
Unauza tamaa.
kukosa elimu?
Ma oya.
Unauza tamaa.
Nilikugulunya mjui.
Kumbe ni ya muhimu.
Sikia bigi wewe. Bigi tulia wewe.
Oya mtajichekecha mwangu.
Tulia wewe, sikia sasa.
Hapo wewe.
Sikia. Sisi tunakupa teni kikuu.
Kwa babe. Kwa babe.
Ah no.
Nipe. Nipe nyie mtakuja nyie.
Sisi tunakupa teni kibabe.
Atulia. Nipe ile Ah ah.
Hapo wewe unaongea kama nani wewe?
Ah bigi, bigi, sikia sasa bigi
Wewe umeingia kazi wewe.
Hata kama mnamuoneaje?
na wewe. Sikia sasa tunawapa teni, tunaishi na tambo ile au sio?
Twende twende, achana nao. Ah wewe kesho miogo wewe acha ujinga.
Ngoja tuwape teni kikuu.
Sasa nini kwa kwenye tambo hilo?
Ngoja tuwape teni. Ngoja tuwape. Ah wewe tulia tulia. Bigi.
Alafu sikia ng'ombe kitu kimoja, sawa?
Oya.
Tulia kwanza mimi nimuelekeze mama.
Ngoja.
Oya mani.
Ah sika ile hapa. Tulia, steni.
Sikia wewe malaya, sikia.
Kidogo.
Tulia basi wewe, wewe umeingia kazi wewe.
Ngoja basi tunawapa teni. Iya, tunakupa bigi unasikia tunabaki na ile tambo au ni?
Ila mwangu sema nini?
Ah tulia sasa bigi.
Hebu ile tambo nilione sasa.
Mimi ndo nimempa hela, tulia sasa.
Tulia sasa, sina liona tu.
Tulia sasa bigi.
Ameshika hela.
Hem tuondoke. Wewe sikia tena tushakupa.
Sema sikia mama. Kama kazi zako ni za hivyo situite.
Teni tushakupa.
Oya, fresh jikataeni basi.
Ah tunajikataa tena tushakupa.
Hatuchekeshi wala nini yani.
Kwa hiyo
Tena hii hapa mtoto mwenyewe ndio wewe mlaini mlaini. Sema sio wenyewe tuna.
Umetoka wapi?
Ni shughuli.
Shughuli?
Ndio mume wangu. Kwa kuna shughuli hapa.
We. Umemwaga nani kama unakwenda kwenye shughuli?
Mume wangu naomba nisamehe, sijakuaga. Nimetoka kwenye shughuli kwa kuna kigoma hapo kwa marafiki zangu. Mume wangu nisamehe.
Ulimwambia nani? Alafu unaenda kwenye kigodoro hivi?
Sio dhamira yangu.
Kumbe ni huwa nikisafiri huku nyuma ndo michezo unaoifanya eh?
Hapana mume wangu, mimi sijai kufanya chochote unachofikiria.
Umeanza tabia za kimalaya eh?
Hapana. Mimi siwezi kufanya hivi.
Wewe.
Nakusamehe.
Wewe mbwa wewe.
Fanya hivi.
Pita tumalizane nyumbani. Pita hivi. Pita hapa. Asi. Pita hapa. Nimeshakujua wewe mwanamke utakuwa malaya wewe, unajua unakuwa unanicheat wewe mtoto. Mimi nikitoka leo natoka. Pita nyumbani. Takuwa wewe mwanamke.
Inasikitisha, inaumiza, dada zetu wanauza mwili wapate pesa. Najiuliza maswali, ni maisha magumu au kukosa elimu? Kumbe ni ya muhimu elimu, kila mtu apate elimu, funguo wa maisha elimu, ndo maana kuna shule.
Yaani jana sijalala usingizi mzuri kabisa. Sijalala usingizi wangu mzuri kabisa kwa upumbavu ambao unaofanya. Hivi wewe mwanamke wa mtu, unawezaje kutoka usiku? Hautoi taarifa yoyote, hauagi, unakwenda tu huko kwenye mashughuli shughuli, sijui vitu gani ya kipumbavu. Tabia gani umeanzisha wewe? Unapata wapi ujasiri wa kufanya hivyo vitu? Sasa kuuliza.
Nilienda kwenye mambo yangu.
Unachezea bahati mama. Eh? Bahati haiji mara mbili. Hivi kweli mtu kama mimi unanikataa? Eh? Mama, naomba unielewe. Cha kwanza, umeona? Achana maneno hayo, maneno maneno. Eh? Unaaminije maneno wewe? Eh?
Wenzako wananizimikia huko, eh? Wanatamani kuwa na mimi, lakini nimewakatalia, sijawapa nafasi. Haki nakwambia.
Yaani nenda kwenye mambo yangu kabisa kujikidhi mahitaji yangu. Yaani vitu ambavyo umeshindwa wewe kunipea mimi ndio nimeenda kuvitafuta huko usiku wa manane. Wewe si unajikuta kidume? Si unajikuta mwamba?
Afu unaongea na mimi hivyo?
Sasa unataka niongeje na wewe? Au unaongea Kiingereza babangu hapa? Naongea Kiswahili yaani kilichonyooka. Haya, mimi mafuta nanunulia nani? Vinaina nanunulia nani? Nguo nanunulia nani?
Usiponikubalia mimi, tutaenda kutana na walevi huko.
Oya. Umemaliza na kuuliza? Nisikilize Stone. Yaani wewe hapa mjini hamna sasa kufahamu. Tabia zako za jibujibu zinajulikana, kila mtu anazijua. Yaani wewe kuimba unaimba vizuri sana. Yaani una kasumba kako moja tu, yaani wewe. Chomvya chomvya. Baba umeweza.
Mimi siko hivyo.
Una tabia mbaya Stone. Kwani uongo?
Wananisingizia.
Alafu sikiliza. Mimi, yani
Mimi wananisingizia bana, mimi siko hivyo. Sasa angalia lakini huyu atakubali tu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Si Zai yule?
Ni yeye.
Zai.
Ah, Zai, ni wewe? Yaani Zai siku hizi umebadilika sana. Yaani ukuaga hivyo kipindi cha nyuma. Sura yako, mwili wako pia umekonda kwa ajili ya mapenzi. Muone mwenzio jinsi anavyo, eh?
Zai, sikutegemea. Pia mimi ni mwanamke, nina hisia, lakini sina hisia kama za kwako za kipumbavu.
Vitu ulivyokataa kunihudumia nimeenda kuvitafuta huko usiku. Nani anipe la kusuka?
Wewe nyamaza wewe. Unaongeaje na mimi hivyo wewe?
Hey.
Unaongeaje na mimi hivyo yani? Eh?
Kivipi? Kuhusu nini?
Yaani unaongea na mimi kama unavyojisikia, unaongea upumbavu upumbavu mbele yangu mimi, unaniambia mimi maneno hayo? Eh? Kwa nini unashindwa kuwa mvumilivu hivi vitu vidogo vidogo ndani kwa muda mfupi nimekwambia natoka naenda kutafuta. Kwa nini hutaki kuwa mvumilivu? Mimi ni mwanaume wako na haitobadilika hilo. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Hauwezi kunisemesha namna hiyo wewe mpumbavu wewe.
Unasemaje?
Ni mara ngapi nakwambia mimi naenda kutafuta?
Hey, baba, yani hapa, yani tena leo nikirudi. Yaani naenda kwa kadi tips mikononi.
Kwa hiyo tunafanyana mashindano sasa hivi.
We, mashindano gani?
Tunafanya mashindano hapa ndani.
Mwanamke ni nyumba, mwanamke ni chumba babu eh. Msumsikie anachukua apendeze. Sasa wewe unanipa kama mafungu ya nyanya, yani mtu yuko sokoni li mama fulani limekaa kaa. Mimi mtoto wa mjini jamani, umenikuta kwetu babu eh. Sijaua, nimeaga.
Nitakupasua. Nitakukanyaga nakwambia.
Unaanzaje? Ndio tutaona sasa.
Shenzi nini? Alafu mimi naongea na wewe unaondoka. Ndio ulivyofunzwa kwenu hivyo eh? Dawa yako inachemka, subiri. Na uende huko huko usirudi nyumbani kwangu hapa, shenzi.
Hii dunia imekuwa ya kisomi sana. Sawa, umempata mwanaume. Anakupa nini zaidi ya mateso?
Hivi wewe utanishauri nini mimi? Utanishauri kipi? Sikia, wewe ni mwanafunzi na mimi ni mke wa mtu.
Zai.
Sio, unanielewa? Utanishauri kipi? Kwenda kushika daftari au kwenda kuhudumia ndoa yangu?
Ni maisha magumu au kukosa elimu, kumbe ni ya muhimu. Kila mtu apate elimu, funguo wa maisha.